Lakini siku hii ya leo tutakwenda kujifunza somo la kubadili kukata tamaa kuwa tumaini. Katika Biblia tutaona mtu mmoja, lakini swala la tumaini ni kitu muhimu sana. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 anazungumza juu ya habari za upendo, lakini mwisho anapohitimisha anasema hivi: basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Katika hayo matatu lililo kuu ni upendo. Sasa katikati ya hayo matatu tunaanza na imani, lakini kitu cha pili ni tumaini. Mtu akiwa na imani lakini hana tumaini, huyu mtu amekwisha. Na watu wote waliokosa matumaini, uwe katika shughuli zako unazofanya, ukishakosa matumaini, kila kitu kimekwisha, na wewe mwenyewe umekwisha. Ukisikia watu wanaojinyonga, ni watu waliokosa matumaini. Hana matumaini, anafika mahali kila anachokifanya hana matumaini, hana matumaini, anaona kila dunia imegeuka, hakuna mtu ambaye ni wa msaada. Kila kitu akifanya anaona hakiendi, anaangalia mbele anaona giza, nyuma anaona giza, kila mahali anaona giza. Matumaini yakikosekana, huyu mtu ndio unaojisikia wanaojinyonga, wanaojitoa mhanga. Siku hii ya leo jiulize, je, wewe unaishi una matumaini? Unamwamini Yesu? Unakuja kanisani, uko mahali hapa, lakini una tumaini, na matumaini yako ni yepi? Kwa sababu katika vita hii, kama huna matumaini ya kushinda, huna matumaini, yani kila kitu kimepotea. Na kwanza huna matumaini, utapangaje malengo? Utapangaje mikakati wakati huna matumaini? Watu ambao hawana matumaini wanaishi maisha yasiyo na utaratibu, maana hawana matumaini, hawana tumaini lolote, wanaishi maisha yasiyo na utaratibu, na hao ndio shetani anaotafuta na kuwamaliza kabisa. Mtu ambaye hana matumaini atapokea chochote kile kinachokuja, na atatumia akili yako kukupotosha na kukuonyesha matumaini na kukupa falsafa za maisha ya kawaida ya kidunia ambazo mwisho wake ni majuto.